الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah leo chimo katika hadithi ya saba ya chiwo cha al-Imam an-Nawawi, hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi, na hadithi hizi ni muhimu sikumanganyize jawabu nyingi za dini yetu. Ni hadithi habumoi usuloa kwasi china kujariba china kiziwa china kubarsha wana witu na ahli zitu na kila islamu kwaye na khadira kubarata na kuondoka na kutumikira insha Allah taala. Hadithi ya saba ina ad-dinu nasiha, inakhkodhera an-nushu min usuli lislami, kuondoka khpanano nasiha ni karka asasi ya dini yetu ya Islamu. Insha Allah shitakisoma hadithi chimaliza shitakishereha biidhnillahi alkarim. An Abi Ruqayyata Tamim bni Aus ad-Dari, pokela huyu Abi Ruqayya Tamim bni Aus ad-Dari radiyallahu anhu, radhi za mujitu zinawe iluke zinamshikilileye, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, rahma na amani zinamshikilile mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, hadire mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni kuondoka ni khpanano nasiha, khpenzalezano khairi, ni ikhlasi, ni muntu chiza kuondoka mfanyiza menziwe khiyana. Qulna, chimambile mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba na kuhado, liman, danani nasiha khpowa maanaye hadire, qala lillahi, da mujitu shitakuwa kieleza jisa sura inshallah, walikitabihi, nasiha kuondoka ni chuo cha mujitu, kuondoka mujitu mbele kumaamina kumrasha msidika zote, na likitabihi chiwoche kuondoka kamina kichirasha shitakeleza sura inshallah taala, walirasulihi, na mtumewe, kuondoka nasiha nda mtumewe ni maana niniyo ni kuondoka kwawe na maamina na mpenda na mrasha shitakizeleza sura. Wali aimmati lmuslimina, hadire na nasiha nda aimmatul muslimina, nawo ni maumarai ama wanazioni wantu watawalishiza amri za wantu wa Islamu, wa ammatihim, nasiha nda wantu Islamu wengine wote. Hadi rawahu Muslim, hadithi hii pokela na alimamu Muslim. Isa tena sherehe chingine hadithi takuona ad-dinu an-nasiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno chihaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pela jawami'ul kalim, kilma haba stukilo maana mingi mazito. Isa nakabilo hadithi hii ni hadithi nkulu, ni hadithi ka ibara yake ni chihaba, lakini maani yake ni maana makulu itukilo katike. Ad-dinu, Mtume sallallahu alaihi wasallam azize ad-dinu dini, ad-dinu nakabilowa ni dinu lislami, dini ya Islamu inakodheloa hapa. Inna dina inda Allahi lislam, mujitu dini haqiqa itakhirowa itakabalowa kamujitu ni dini ya Islamu inasikhiro dini zingine. Hadire na mujitu subhanahu wa ta'ala di alyawma akmaltu lakum dinakum, leo ninkamilishirize, wa atmamtu alaykum ni'mati, nintimilishirize neema za, wa raditu lakum lislama dina, na niridhikilile kwa dini, yani nitakuondoko takurasho ni dini ya Islamu. Na hadire wala tamutunna illa wa antum muslimun, shikamanani nayo ambatanani nayo dini ya Islamu, sifeni illa hali ni Waislamu mujitu na shtaru huzitu halisi ni Waislamu chinakufuka tauba na shahada insha Allah, na mujitu koradhi na sintasaruhu kichilawa. Chimaliza mujitu adi waman yabtaghi ghaira alislami dinan, muntu taksuzuko takuyo na dini shokuwa dini ya Islamu, falan yuqbala minhu, hata khtakhabalowa mtu kama oyo siku ya Kiyama, wa huwa fil akhirati, naye katika siku ya akhira, hadire siku ya Kiyama hapo, min alkhasirina, katika watu wa khasareto duniani na akhira. Chimaliza ad-dinu an-nasiha, kilma kana ni ad-dinu, cheleze maana dini ni dini ya Islamu. An-nasihatu nayo nasiha, nasiha ada wetikuona ni kwawe na kenda mpa muntu nasaha nampo, lakini itukile maana mingi itukilo kilma hii yawe nakabiloa maana inakabiloa ni hiya al-ikhlasu, ni kuondoka fanya ikhlasi Kalimatun jami'atun, ni kilma ya nasihatu ikumangenyo. Maanaha iradatu lkhairi, maanaye ni khpenzeleza wantu khairi, kwawe na khpenzeleza wantu khairi chiza kuondoka. Aksi yake ninio ni ghishi, kwawe na kuondoka na khiyasata wantu na khfanya ghishi. Annasihatu husulowa nasiha ka qauli, qaulio, wa bilfi'li, na stendozo zinawe ni muntu na khpenzelezo wantu khairi. Na kabilowa nayo jisa Mujitu subhana Mtume sallallahu alaihi wasallam temushiro ni kama hadiri alhajju Arafa, hija ni Arafa, fanya zingine zote tozele Arafa tunaba hija bilkulia. Na apa di addinu annasiha, nayo maana ni nguzo ya dini ni nasaha. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam chihada sahaba ujisaye na ki leto pokelo hadithi hii hadi qulna, maanaye kawa ni muntu ndiye peke sahaba huyu so qultu hadire, lakini qulna si masahaba ka jam'i chihadire liman ndanani nasiha ya Rasulullah, maana ewe mtume mujitu nasiha ndanani? Qala lillahi, nda mujitu, walikitabihi, na chiwoche, walirasulihi, na mtumewe, waliaimmati lmuslimina, na maaimma hondoko hurashowa kauli yawo, ulul amri isa tena hadiri awo wa ammatihim, na wantu adi wote kwawe na kuwapenzeleza khairi ka ikhlasi ka lillahi, tunakuwafanyiliza ghishi, tunakuwafanyiliza khiana na kinenda nao ka muamala msura wa mujitu hupendo wa qalbi safi. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ndiye pokero hadithi hii. Isa tena chingile lillahi, qulna liman lillahi, annasihatu lillahi taala. Nini maana ya annasihatu lillah? Hal mujitu rasula kwasiche na kuondoka kumpa nasiha? Siwo jisiyo maana ni maana aya wanazuoni sa faramiro hadi ikhlasu libadati lahu fi jamii libadati, kuwawe ibada zawe nakhfanyo zote kuondoka khfanya kwa ajili ya kumera radhi za mujitu sondoke khfanyaria, iyo takuwa annasihatu lillahi kamilishizo. Alimanu bihi, kuondoka mwamina mujitu subhanahu wa ta'ala, wa tanzihuhu an jamii naqaisi, kuwawe na mepusha mujitu na kila upungufu. Mujitu nazo sifa za kamali ni ukamilifu, kila kamali zimthibitilile mujitu subhanahu wa ta'ala. Wal-i'tirafu biwahdaniyatihi, kuwawe na ki'tarifa na khira, qul huwa Allahu ahad, mujitu ni peke, hana mshirika mujitu subhanahu wa ta'ala ni yepeke. Walqiyamu bitaatihi, na kuwawe na kuondoka nasihatu lillahi, maanaye ni kuwawe na kuondoka na simama na mtia mujitu, wajtinabu nawahihi, na kureptama zai amurilo kuondoka khtia kurasha zai rebelo mujitu subhanahu wa ta'ala kuondoka kureptama nazo. Kuwawe na kuondoka na khpenda wantu ka ajili ya mujitu na khkahata wantu ka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Wal-i'tirafu bini'amihi, kuondoka kiskhira ki'tarifa neema nyingi za mujitu subhanahu wa ta'ala shpelo, hiyo ndio an-nasihatu lillahi. Washukru alaiha, kuondoka kizishukura neema za mujitu subhanahu wa ta'ala. Walinabatu ilayhi, kuondoka kurudakake mujitu fi kulli waqtin, kila wakati kuondoka kwawe na kurudaka mujitu bilubudiyati, kwawe ni mtana mujitu katika kwawe ni mtana na kuondoka na maabudila, watalabi, na kuondoka turuba chintu chisula chintu chikhingila haja, kuondoka kwawe na kurudaka mujitu subhanahu wa ta'ala. Raghbatan, kwawe nayo ipupa, wa rahbatan, na ushtisho na mujitu subhanahu wa ta'ala, sondoke kendra masahira wantu tawana maana mbele amrio. Idha sa'alta fas'alillah, chiwawe na sula chintu mnombe mujitu. Wa idha sta'anta, chisula kingira maghani kumera gargari, fasta'in billah, mere kamujitu subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatu hadhihi al-awsafi, na kabila sifa hizi zote zasichidhukurilo an-nasihatu lillahi hizo, na kabila raji'atun ila al-abdi, zinamrudira mujitu fi nushati nafsihi, kwa aina kunusuharuhuye nafsulu wa muntu kwa aina kunusuharuhuye. Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala, haqiqa mujitu utahara mbake na amriye belo ilu ghaniyun, Mujitu dekheshere an nashi nasihi, kuondoka poa nasiha na mutu nakhtumuro nasiha mujitu. Annasihatu lillahi ni kwawe na kambila ruhuyo nondoke nfanye ibada ka ajili ya mujitu, nondoke ni maamine mujitu, nondoke nimepushe na kila upungufu mujitu, nondoke nkhire kwaeni yepeke, nondoke nimtie mujitu subhanahu wa ta'ala, na nrashe zaye amurshizo na zaye rebeto kureptamanazo. Chimaliza hadire kiatarifa neema za mujitu, shukura neema za mujitu na kuruda ka mujitu. Hizo ndizo maana ya annasihatu lillahi yamtumia dire liman uziza ndanani lillahi. Ya pili chihada walikitabihi na chiwoche, maana ni Qur'ani ama Furqani. Chimaliza annasihatu likitabihi, maana ya nasiha ya chiwo cha mujitu nini maana ye? Bihifdhihi, kuondoka yawe takhdiru kuhafidha katika qalbi yakhtira nuru ya hifdhi ya aya za mujitu, wa tadabburihi, kuondoka soma tadabbura izije aya zihtala ibra hadire, wa taallumi alfadhihi wa maanihi, kubarata yo Qur'ani maana ze alfadhi zake hizo mutashabih hizo muhkimun zote hizo kwawe na kuondoka na kamina na kisitumikira. Wa tilawatihi, kuondoka kusoma kwawe na kufanyiza ruhuyo wakati kila muntu kwawe husoma Qur'ani hata habumoi. Thumma ta'dhimihi, chimaliza kishkuza chuo cha mujitu subhanahu wa ta'ala kwa izi ni kodhi za mujitu. Wal ijtihadu fil amali bihi, kwawe na kuondoka na kudadhalata kutumikira chuo cha mujitu. Fi nafsihi, we nafsiyo kuondoka kutumikira, wa ghairihi, na kwawe na kutira wantu ipupa kwawe na kutumikira chuo cha mujitu. Shitumikira chuo cha mujitu shitakuliwa na duniani na akhira. Tasdiqu khabarihi, kwawe na kuondoka na siddiqa kila chintu chimo katika chuo cha mujitu. Tasdiqan jaziman, kuwawe siddiqa yani yakhtinda ukamilifu, la raiba fihi, kwa hayimo ba isma shakka katike isma jawabu ya chuo cha mujitu shkhuburilo, kwawe na kuondoka na kamina bila shaka bila ijtihadile. Chimaliza iyo annasihatu likitabihi, kuondoka nasiha chuo cha mujitu nini maanaye? Imtithalu awamirihi, kuondoka faramikila amri za mujitu zaye amurilo katika chuoche. Wajtinabu nawahihi, wajtinabi nawahihi, na kuondoka kureptama na za mujitu ondoshero rebero hii ni halali fanya, khamri ni haramu kureptama, zina ni haramu kureptama. Hadiri an tu'mina, kuondoka kamina, bi anna ma tadammanathu, kila chintu chayo ikoweto chimukatike, min alahkami, hukmu zimukatike, huwa khairu lahkami, ni khairi ya ahkami. So zingine za salkari zingine ndizo hukmu bora, hukmu ya mujitu ndiyo hukmu bora ka makhluquye ka watanawe. An tu'mina nako iyo an-nasihatu likitabihi, maana ni an tu'mina, kuondoka kamina, bi annahu kalamullah, kwayo ni maneno ya mujitu, si wa mtume wala si wa Jibrili. Saidina Jibrili ondoshere mletelele mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka kishikomeza si hadire na kuondoka kwawe na kubarata hizo ulumi za Qur'ani kwawe na kizibarata. Watafakuru fi ajaibihi, kuondoka tafakurila ajabuze zimo ajaib nyingi. Waduau ilaihi, kuondoka kufanya da'wa kuvila wantu kurasha hiyo chuo cha mujitu subhanahu wa ta'ala. Shimaliza muda mtume sallallahu alaihi wasallam uziza الدين النصيحة قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله. Na nasiha kamtumewe, maanaye nayo annasihatu lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, maanaye niniyo? Bitasdiqi binubuwatihi wa risalatihi, kwawe na siddiqa kwaye ni mtume, annahu rasulullahi haqqan, kwaye ni mtume wa mujitu, ni mtume wa mujitu haki wa haki hadire, fahuwa sadiqun, na ni mtume Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbaramalilla masduq mwenye sidiquwa. Wal imanu, kuondoka kumaamina mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qubulun bi jami'i ma jaa bihi min al akhbari, kwawe na kiskhira izije habari zaye khuburilo zote Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka kwawe na kiskhira bila shaka hadiri almadiyat izjespisiro mbele za mitume ya mbele, habari za watu wa mbele, ashabul kahfi na zingine zote hadiri, walhadirati ziko isa zinakhturuko, walmustaqbalati na izijistakuyo katika alamatu saa, alama za kiyama za mtume bayinilo zote kuondoka kamina bila shaka tashkhadara hadiri na kuondoka kwawe na kuvila wantu kuondoka kumamina Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa badhlu taati kwawe na kuondoka na mtia Mtume sallallahu alaihi wasallam fima amara wa naha, hadire kwa yai amurilo taati lahu kuondoka kumtia fima amara yai amurilo kuondoka kwawe na kurasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma naha yai rebelo kwawe na kureptama kasa. Hiyo ni amri ya Mujitu subhanahu wa ta'ala hadiro wama atakum rasulu fakhudhuhu, ije ya Mtume sallallahu alaihi wasallam netelelo Qur'ani ina kinamuro ya Mtume sallallahu alaihi wasallam barshizo fakhudhuhu talani sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake, awamiri zake za ichi barshizo inawe hadiri katika Qur'ani, inawe katika hadithi ze, inawe katika sunna. Wa ma nahakum anhu, na ya Mtume rebelo hadire fantahu reptamani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam deni kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, wote ummati watakenda jannani illa takizo. Qalu waman yaba ya Rasulullah, nani takuondoko takizo kenda jannani? Qala man ata'ani dakhala aljanna, muntu takuondoko takunti'omi takingia jannani. Waman asani, na muntu takuondoko takunansomi faqad aba, oyo ize kenda jannani. Mujitu tunashikumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jannatul firdausi al-a'la. Chimaliza na kambilowa wa i'dhamu haqqihi, kuondoka kutukuza haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ni kumamina, haki ni kwawe na mtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ni kumsalila, haki ni kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ni kumnusura Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ni kumheshima, kumdarajisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ihyai tariqatihi, na kihuyisha ndiraye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwawe na kuondoka sunna yake na kitalaza kila mahala na kikomeza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nusratihi hayyan, kuondoka mnusura awaje waliko hayi kuwaona kwa naye wanasimama naye wanakupiga na jihadi kwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mayitan yafiru an tansura sunnatahu, kuondoka kinusura sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu chizakangamiza sunna ya Mtume, kuondoka kurashoa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatu ahli baitihi, kuondoka kuwapenda ahli baiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia ya masharifu maanaye, wa ashabihi, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondoka kwa heshima, kuondoka kuwapenda, watibaihi watibai sunnatihi, na kuondoka kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondoka kurasha sunna ze tangu wetakuraro mpaka wetaku takuondoka Mtume chilarai, Mtume chondokai, Mtume chijai, Mtume chilawai katika numba, chingirai chingirai choroni, chilarai na mkewe, zote zote hizi chibaini lile Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad haqiqa kana lakum nwelele ni maana uswatun hasana hadire fi rasulillahi ka Mtume sallallahu alayhi wasallam uswatun hasana, mfano msura wa muntu kuondoka kuurasha utampeleka mahala njema, ndio kuondoka kurasha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liman kamuntu yarju llaha, na kumeruradhi za mujitu na sulo kenda akhira mujitu meluradhi tampo janna wal yawmil akhir, na takuondoka kuliwana na mrasha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hata mujitu mambile qul wa ambile ya Muhammad in kuntum tuhibbuna allaha, jiwani nampenda mujitu fattabi'uni, rashanimi rashanindiraya ndiyo sirata almustaqima yuhibbukum Allah, mujitu takuondoka takinpenda. Isa wa taatihi, nako iyo katika annasihatu lirasulihi, ni kuondoka kuwawe na mtia. Mujitu subhanahu wa ta'ala murile ya ayuha alladhina amanu atiu llaha, tiini mujitu, wa atiu rasula, mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine de waman yutii rasula faqad ataa Allah, muntu takuondoka tamtiu mtume oyo ondoshere mtiile mujitu subhanahu wa ta'ala. Akhiri adiri an-nasihatu qulna liman ya Rasul Allah? Lillahi Walikitabihi walirasulihi waliaimmatil muslimina. Nani awa aimmatul muslimina? Nao nasiha kao ni jisai adire ana aimmatul muslimina na kabiloni wantu lamna mbili yakanda ni alulamau, ni wanaziwoni alladhina warathu lambiyai, awaje wadahareto mitume, wanaziwoni waondoshere wadaharete mitume ilman husulo kwaye mdaharete mitume ka ilmu wa ibadatan na karka ibada sawa maabudiro mujitu wa akhlaqan na akhlaqi zao husulo kwa zinakuwa sura wa da'watan kuondoka kwao na kuvuta wantu karka ndira ya khairi kastendo zao na kauli zao, kauli zao na stendo zao zinawe siwe kwaye kaulize ni sura matendo ni maovu haisulo ijisio mujito de lima ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kakhsani na kondroko na kuhado zintu zani hanfanyi atamuruna nnasa bilbirri nakamura wantu zema watansauna anfusakum nani nakuliwala ruzinu maana nakufanya ziwovu na adhabu nkali iko kamujitu kuondoka kamura wantu zema wechi zakfanya chimaliza hum ulul amri nakabilo awa wanaziwoni ulul amri haqiqatan ndiwo ulul amri haqiqatan husuluwa kurashowa jisa wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam chirashowa mtume chi baadie chirasho sidina Abubakari, baadie chirasho sidina Umari, baadie chirasho sidina Uthmani, sidina Ali na baadie chinenzojisio. Lakini leo huwa wako mapresidente wako ije kila chintu isa nakambiliwa yubayinuna din Allah hondoka hubayina dini ya mujitu. Chimaliza al-umarau ni ulul amri mapresidente masultani kila chintu almunfidhuna li shari'ati llah awaje hubayinila wantu iyo dini ya mujitu iko jisi awa ndiwo hondoka hutekeleza huhakikisha watu wanakurasha iyo sharia ya mujitu fi anfusihim muhsulo kwao mbele na mtia mujitu au umarai amiri mawaziri mapresidente wa ibadatihi na watana mujitu subhanahu wa ta'ala. Alulamau wanaziwoni mubayinuna ni wenye kubayina haki sharia ya mujitu kibayina. Walumarau munfidhuna na awajema amiri mapresidente makadhi ni kuondoka kuhakikisha na kurashoa ije amri ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa an-nasihatu li a'immati almuslimina maana niniyo hadire badhlu ta'ati lahum fil ma'rufi kuondoka kwa na kudadhalata kwa tia katika jawabu sura ya khairi hadiri wa jihadu lkufari ma'ahum aimmatul muslimina kama china Sidina Abubakar Sidina Umari mudawo ondoshoro bishirul kele kwao makafiri onakendo na kuwa haliko Islamu ondokani rashani kwani na kuondoka na kurasha wa adau sadaqati ilayhim kwani na kuondoka izijeza kazino na kuondoka kuwapa jisao kawanyiriza wantu isantaziko wantu na kurasha wa tarku lkhuruji alaihim kwawe na kureptamana tahadhara kwawe na kuondoka na kufanya diaya na diaya mbovu mbovu wantu kwao wanakulawa katika taa ya amiri ama wanazuoni chiwawe mpele kaulio kuondoka kwawe na mrasha. Chimaliza hadi an-nasihatu lilulamai lawanganyize ulamai nasiha yao powajisai na an-nasihatu lilumarai maamiri mawaziri mapresidente. Hadi an-nasihatu lilulamai takunu mahabbatahum wa taassi bihim kuondoka kuwapenda wanazuoni wantu wenye ilmu ni warathatul anbiyai hadire awa ni wantu wanaodaraja mujitu subhanahu wa ta'ala, si kuondoka kuwapenda wantu kama awoya. Wataasi bihim kuondoka kuwarasha kuondoka kuwalangala wanafanya ibada zao wanafanyai akhlaqi zao sura sura wanakuvilai wantu katika ndira ya mujitu sabri zao na izje zao zingine. Musaadatuhum fi bayani alhaqi kwawe na kuondoka hiyo nasihatu lilulamai na kuondoka kwa saida kawo khadira kubayina haki chiwawe na TV kwa saida komeza chiwawe na radio kwa saida chiwawe khadira kwa saida kamshahara chiwawe khadira kwa saida kazi wa kuondoka kwa ziwo zao kisfanya publish kwa zinakoma kila mahala CD zao zinakoma kila mahala hiyo takuondoka takufanyize nasiha kalulama. Lakini kwa idha raaita minhum khata'an chiwawe ondoshelewe ne makosa o machuoni nakhfanya makosa sondoke tukumamala ondoka mendere ka taratibu mpe nasiha ondoka hata kama we na yo haki kumbayinira Ka adabu ka ihtiramu bila kuondoka mtanda soto chintu cha wantu kutambula kuondoka konyeza wantu uni jahili uni jisiyi unakoza wanafakhi usiyo haki kuondoka ka tartibu ka akhlaqi ka adabu kumambira chintu fulani ichi misikishitambula na kuona so barabara na haitambuza lamna ilo. Annasihatu lilumarai nakabilowa addinu nasihatu maana liaimmati lmuslimina chadile aimmatu lmuslimina ni alulama walumara. Isa tena alumara mawaziri maamiri mapresidente wakulu wa mui ulul amri chadile mbe ulul amri wa hakika usulokuwa ni wanazuoni, lakini chwaoni presidente hondoka usulowa kwao wanao advisor na kuwapo nasiha awajema maulamai wakontinike maulama usulokuwa pesa mbele, lakini na wakona ulamai lajna ya maulamai inampo advice. Isa tena au maumarai usulowa imtithalu awamirihim wajtinabu nawahihim, kuondoka kuwawe na kurasha amri zao na yao warebero kuwawe na kureptama pasalkari chamura jawabu kuwawe na kuondoka na kurasha na chireba jawabu kuwawe na kureptama illa idha kana fi maasiyati llah, illa chiwaye na kamura kuansa mujitu latina ni hijabu khamri ineleleni misikitini isendoa jima zintu fulani fulani isifanyowa ii isifanyowa fungani hapo lazima kwaye na kuondoka nakhpo nasiha nakhpo nashru mahasinihim fi raiyati oyo muntu umara iwe kwawe na kudadharata zema zao kwawe na kuondoka na kisfafisha hadire kwa sababu hiyo itakupeleka wantu kuwapenda wantu ichiwapenda takuondoka takuwarasha hadire wa taatihim fima amarahum bihi na kuondoka kuwatia yao takamuro ichiwa ina maansa mujitu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq hukhadiri duniani kuondoka kumtia maadamu kumansa mujitu nawe otakuwa nawe mzelewo nawe wawo nawe mamo nawe malimuo nawe presidente chikhambila maansa mujitu taku kuansa mujitu kumtia maadamu, lakini chiwa ni taa ya jawabu na khamuro ni kuondoka. Sitru maayibihim kwawe na kuondoka ibu zao chiwawe ni wene ni maadamu hugafa kuondoka kwawe na kuistira kadri yao humkino chiwawe imo maslaha kuondoka kistiroa. Adamu alkhuruji alaihim sondoke kwawe na kulawa na kwa fedhiha na kuwa na kuondoa yo mudhahara kwawe na kuliboa na kuije kila chintu. Muawanatuhum ala alhaqi chwawona katika ndira ya jawabu ya haki wanafanywa kuondoka kumsaida kukomeza kufanya hiyo ni nasihatu liaimmati almuslimina. Nasihatu ammati almuslimina iyo wantu islamu wote Mtume wa sallam adile nasiha nda mujitu nda chiwoche nda mtumewe nda aimmatul muslimina wa ammatihim na wantu wengine wote islamu nawo husulowa kwawe na kuinsha nao ka ikhlasi kuinsha nao kwawe ka bila khiana kwa penzeleza khairi. Isa tena hadire maana ya nasiha ya ammatul muslimina ninio bi an yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi kuwapenzeleza yawe penzelezo ruhuyo chintu chawe takpenzeleza ruhuyo nao kuondoka kwa penzeleza min alkhairi jawabu ya khairi ama kuwavutila manfaa muntu nduwo islamu jawabu ya manfaa kuondoka kwawe na monya na mdadharatira kupata manfaa. Wayakrahu lahum wakirihira kahata ma yakrahu linafsihi yawe takkahatiro ruhuyo min almakruhi jawabu ya makruhu yawe takkahatiro ruhuyo ndio islamu simkomeze. Hiyo ndio nasihatu liamati almuslimina. Wa daf'u almadari anhum jawabu ya madhara jawabu mbovu inakwetu madhara chimona hata yepotere nafanya jawabu mbovu mistire kodhanaye katartibu mpe mawaidha mpe nasaha sura napate kwaye na reptame. Chimaliza wa irshaduhum kuwarongoza ndila kuwaonyeza islahuhum limasalihihim kawaje mashekhi watu wa kheri kuwavuta kwa pa mawaidha kuonyeza ndila za kheri za mujitu na kamuro ni izirashani za mujitu na kurebo ni izireptamani hadile fi akhiratihim wa dunyahum sitakuwa info akhira yao ba na maisha yao ya dunia wa i'anatihim alaiha kuondoka kwa saida.
Ka dua chiwawe na iwa chintu kumbarsha chiwawe na kuija iyo ndio kupenzelezana nasiha kandu islamu hadire kuondoka min ta'limi ma yajhaluna min amri dini chiwawe mujitu khubarshize dini kuondoka kuwabarsha nduzazo islamu zao hawa isi tarafa dini yao wa amruhum bil ma'rufi kuondoka kuamura zema chiwawe na ilmu na khadira kuondoka na kuamura zema amandu islamu mene na kinena ndila mbovu ya shetani kumruda katika ndila mujitu kuleta toba hadire kumamura zema sio kumebishiriza bilhikmati ka hikma rangala walmauidhati alhasana maneno masura mauidha masura isakalbie kurwana kuleta toba kuruda na aye wote kwena kendoa jannani. Chimaliza wanahyihim anil munkari nasihatu liamati lmuslimina ni kuondoka kuwawe na kuwariba ziwovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, chiwona munkari jabu mbovu kanduzazo islamu ama chiwona munkari rebani kapkono winu chiwani salkari waman lam yastati fabilisani chiwani no ilmu na ije rebani kalimilinu kwani nakupa wantu mauidha masura. Waman lam yastati fabiqalbihi chiwawe khadira kalbini kako kwawe nakahata na kuroma mujitu kwawe na kubadila ahwali. Isa nahyihim anil munkari karkawe na kuwarebozi wovu birifqin kwaweka upole maneno masura so kwawe na sula maibishiriza wa ikhlasin nakfanya kasa kumera radhi za mujitu itakuwa nayo nguvu manenoyo itakiingira katika kalbi za wantu mujitu itakuwa rongora wantu washafaqati alaihim chimona muntu potere muntu nakutumikira doroga muntu nakutumikira khamri muntu uko ndila mbovu muntu jabu mbovu nakufanyo zina na ije miskitikile mnombele mujitu mpe mawaidha masura katartibu sondoke mtanda sondoke kumebisha sondoke kumkirihisha miskitikile oyo tawalla na shetani tomori mikono ya shetani mrudi katika mikono ya Mujitu subhanahu wa ta'ala takpata thawabu nyingi. Wakafi ladha anhum reba nasiha ya nduo islamu ni kureba udhia wako usimkomeze udhia chiwa khadiri kumsaida simdibe nduo islamu hata soko islamu chiwa muntu khadiri kumsaida simdibe. Wasatru auratihim kuondoka kistira aura za nduzazo islamu hadi watawqiru kabirihim kuondoka awajiwa kulu wa nduzazo islamu. Nasiha ya nduzazo islamu ni kuondoka kwa heshima awajiwa kulu chiwa ni presidente chiwa ni prime minister chiwa ni wao chiwa ni amio chiwa ni muntu mkulu mkuluo chiwa ni sheikhi chiwa ni maalimu chiwa ni ahlu beiti rasulillahi kuondoka kwa kuza kuwadarajisha. Chimaliza washafaqatu ala saghirihim zihaba chiwaona kwa iskitikila chiwa ni wanayatima kwa saida chiwaona wanatere kuwasomesha kuwaona kwa ulanguo na kufanyiza chintu kwa na rahma katika kalbio ya nduzazo islamu. Watarku ghishihim kulata kuwawe na kufanya khiana ndio nasiha ya watu amatul muslimina kulata khiana chiza kufanya muamala nao ka khiana na kwa penzeleza jabu mbovu na ghishi hadi wa hasadihim kwawe na kuondokana kureptama kwa husuda mujitu menye hupo wantu ni mujitu hadili wa hifdhu amwalihim nruo islamu chiona malie hifadhi hafidha nruo islamu malie chiwawe na kufanya kazi kake sondoke kumbora chiwawe wene cha wantu chena khtilfika nruo islamu ondoka hafidha wa a'radihim heshima za nruo islamu ondoka zidore chiwawe wene ebu yake ebu ya manashkewe ebu ya mukewe ebu ya mumliwe kila sondoke tawanya peleka mivideo aya kasize nazo habari nazo jisi ondoka mistire heshima ya wantu sibashe madamu mojitu menewe shetani ondoshero mshershezo mfinike nruo kanguo ya sitri nawe mujitu takhistira duniani na akhira. Timaliza na nasihatu fardu kifayatin nasiha ni fardu kifaya fardhi maanaye wamoa ifanya wengine hawapati madhambi. Wahiya lazimatun ala qadri taa ni lazima kadri yawe takhadiru nasiha ya mujitu kamujitu sasi chifaramiro chiwoche jisawe kuondoka shifanyiza khidma chiwoche nikitamina nasiha ka kamtumewe sallallahu alaihi wasallam sasi chelezo nasiha ka aimmatul muslimina nasiha ka ammatul muslimina. Hiyo ndiyo ad-dinu nasiha dini ni nasiha. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.